Kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah amejipata taabani baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza mbele ya Rais William Samoei Ruto kule Bungoma. Matamshi ambayo yalikuwa ni ya aibu wakati alikuwa anamkashifu gavana wa Trans Nzoia County George Natembeya kuhusiana na visa vya mauaji ambavyo vimewahi kutendeka hapa nchini Kenya wakati yeye alikuwa kama kamishna wa polisi. Na hili jambo linaonekana halijamfurahisha William Samoei Ruto hata kidogo, kwa sababu wakati Kimani Ichung'wah anamkashifu gavana George Natembeya ni kama tu anamkashifu William Samoei Ruto. Kumbuka George Natembeya alikuwa mmoja ya maofisa wa usalama katika ile serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na huyu William Samoei Ruto. Kwa hivyo wakati Kimani Ichung'wah anazungumzia vibaya kuhusiana na utawala wa hapo awali ambao ulikuwa unaongozwa na William Samoei Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta, inakuwa ni jambo ambalo sio la kufurahisha kabisa. Huyu Kimani Ichung'wah inaonekana sasa amekosa heshima kwa Rais William Samoei Ruto, mpaka anaanza kusema kwamba eti watu walikuwa wanauliwa na kutupwa kule mitoni wakati wa utawala wa William Samoei Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta. Hivyo ndivyo alizungumza kule Bungoma mbele ya Rais William Samoei Ruto, huku akimkashifu George Natembeya ambaye alikuwa kamishna wa polisi hapa nchini Kenya kabla hajakuwa gavana. Na sasa hivi pale State House, mtazamaji, mambo yameanza kuchemka. Habari zinasema kwamba Kimani Ichung'wah ameondolewa katika ile WhatsApp group ambayo huwa inapanga mambo pale State House. Na hili linaweza kuthibitishwa kwa sababu katika safari za William Samoei Ruto ambazo amekuwa akizifanya either kwenda nje ya nchi ama tu hapa within the country, hatujakuwa tukimuona Kimani Ichung'wah kama vile ambavyo imekuwa desturi ya Kimani Ichung'wah kuonekana mara kwa mara karibu na William Samoei Ruto. Kwa mfano, wakati William Samoei Ruto alitoka hapa nchini Kenya na akaenda kule Ghana, hatukumuona Kimani Ichung'wah akimuaga William Samoei Ruto. Na wakati pia William Samoei Ruto alitoka kule Ghana akirudi hapa nchini Kenya, hatukushuhudia uwepo wa Kimani Ichung'wah ambaye hakuna siku amewahi kosekana katika safari za kumuaga ama kumpokea William Samoei Ruto. Na pia sasa hivi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kufanya maendeleo na ziara zake za kufanya siasa kule Bonde la Ufa. Bado hatujaweza kuona uwepo wa Kimani Ichung'wah, kumaanisha Kimani Ichung'wah kuna uwezekano mkubwa sasa ameanza kutengwa. Yeye inaonekana ameanza kutengwa kwa sababu ameanza kuzungumza mambo ambayo ni ya kumuudhi William Samoei Ruto, mambo ambayo yanaonekana kuikashifu serikali ambayo ilitangulia hapo awali, serikali ambayo ilikuwa imetengenezwa na huyu huyu William Samoei Ruto mwenyewe. Kulingana na vile ambavyo Kimani Ichung'wah alizungumza na hasira, hawa ni viongozi ambao, mtazamaji wangu, hawawezi kuendelea kuwa karibu na Rais William Samoei Ruto. Viongozi ambao wako controlled na hasira, hawawezi wakajicontrol na kutotamka maneno mengine mbele ya William Samoei Ruto. Yaani ilikuwa ni kitu cha aibu sana yale matamshi ambayo Kimani Ichung'wah aliyazungumza mbele ya William Samoei Ruto kule Bungoma, na hakuna hata kiongozi mwingine, mtazamaji, alisimama na kutamka maneno kama hayo. Wote walishikilia heshima zao, lakini kwa Kimani Ichung'wah ndio ilikuwa tofauti sana.
Abductions are there. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were a regional commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted.
Abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa Regional Commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana.
Mbunge kama Kimani Ichung'wah amekataliwa mpaka na watu wa nyumbani kwao, na unaona ako na ujasiri na kusimama kule nyumbani kwa George Natembeya na kuanza kumkashfu, eneo ambalo hata hawezi akaletea William Samoei Ruto kura hata moja. Kimani Ichung'wah ni mmoja ya viongozi ambao sasa hivi kutoka pale mlima hawawezi wakamsaidia William Samoei Ruto na kura hata moja, na bado anaendelea kukashfu maeneo mengine ambayo William Samoei Ruto anajaribu kutengeneza urafiki sasa hivi, angalau waone kana kwamba watampigia kura pale mwaka wa 2027, kwa sababu pale Mlima Kenya huyu Kimani Ichung'wah yeye hawezi akakubalika, na hawa ndio viongozi ambao sasa hivi William Samoei Ruto hataki kudeal na wao, kwa sababu kama wewe uko karibu na William Samoei Ruto na huwezi kumsaidia kivyovyote kumletea kura pale mwaka wa 2027, basi wewe hauna maana kwake. Na hata kibaya zaidi, wewe unaenda maeneo mengine ambayo yeye anajaribu kutafuta kura, unaanza kuzungumza vibaya. Ni jambo ambalo lilikasirisha serikali ya Kenya Kwanza, na ndio manake unaona hata huyu Kimani Ichung'wah ametengwa kiasi ya kwamba haonekani karibu na William Samoei Ruto, kama tu vile ambavyo ilikuwa inamfanyikia Rigathi Gachagua kabla hajafanyiwa impeachment. Ndio sasa habari tumeanza kuzipata. Tulikuwa tunapata habari Rigathi Gachagua ametolewa kwa group ya WhatsApp. Hizo ndio habari ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kuhusiana na huyu Kimani Ichung'wah. Pia katika safari za William Samoei Ruto, Kimani Ichung'wah haonekani tena, ambaye alikuwa mstari wa mbele, ambaye alikuwa anaenda na William Samoei Ruto akimkambenia maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Ndio huyo sasa amekuja kutengwa kutokana na yale matamshi mabaya ambayo aliyazungumza mbele ya William Samoei Ruto, matamshi ya kuikashfu serikali ya Jubilee, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yalivyo kwa sasa. Hatujui kimya cha Kimani Ichung'wah kitakuja kuwa na hatima gani, lakini kwa sasa tayari kumeanza kushuhudiwa tofauti kati ya Kimani Ichung'wah na Rais William Samoei Ruto. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.